Wadau wa usalama barabarani kanda ya Kusini RSA wakiongozwa na mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa Mtwara Nasoro Mansuri wamefanya ziara wilayani Masasi iliyopewa jina la Abiria Paza Sauti ili kuzungumza na wadau wa usafirishaji pamoja na abiria kuona namna gani wapunguze ajali za barabarani. Ziara hiyo iliyoanza mapema alfajiri ya leo, walipata wasaa wa kuzungumza na madereva wa magari, bodaboda, abiria, wakatisha tiketi na utoaji huduma nyingine za usafiri katika stendi kubwa ya mabasi Masasi mjini. Miongoni mwa vitu walivyovizungumzia ni pamoja na kutoa taarifa kwa vyombo vibovu, dereva na makonda wanaotishia usalama wa safari, pamoja na madereva pikipiki maarufu bodaboda kwenda kupata elimu ya udereva pamoja na kukata leseni ya udereva.
Lengo la kampeni hii ni nini? Ni kuhakikisha tunawajibika kila mmoja kwa nafasi yake. Sawa ndugu zangu, eh? Tunakwenda mwisho wa mwaka. Tumekuwa na dhana nyingi kwamba mwisho wa mwaka ajali ni nyingi. Nadhani ni kukosa umakini, hasa hasa ndugu zetu madereva. Moja, tuna haraka. Sawa ndugu zangu, moja, tuna haraka, lakini pili, hatuna muda wa kupumzika. Unaingia hapa saa 7 ya usiku unakwenda kukaa kwa Adam Viazi pale. Asubuhi saa hizi unakuja unawasha gari, akili yenyewe unafikiri inaweza kufanya kazi? Nani anajua zile nguzo za udereva? Moja ya nguzo ya udereva ni umakini, si ndio ndugu zangu? Sasa umakini unatokea wapi? Umekesha baa, umekesha kwanza, umekuwa barabarani kutwa nzima, umefika hapa umekwenda zako kukaa baa, asubuhi unakuja unashika usukani, umakini utakuwepo? Sasa sisi kwetu tunasema bora jambazi anayekwenda sehemu akaiba kuliko dereva mmoja ambaye amekwenda kuangusha basi hii ambayo imebeba abiria wangapi? 50 na kitu.
Sio unatoka hapa level city unafika Kaumu unazidisha abiria, nikikukuta mtaani pale nikikurudisha au nikikuchukulia hatua, usione kama unaonewa, ndio wajibu wangu. Yaani hakuna namna nyingine kwenye kutekeleza sheria isipokuwa kukusimamia. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuwasisitiza mtii sheria bila shuruti. Hakikisheni abiria wamekaa kwenye level capacity ya gari na wamefunga mkanda, gari iondoke. Mambo ya kuzidisha abiria kwa kuwajazia mizigo ni mambo ambayo yameshapitwa na wakati na hayatusaidii. Tumeona ndio vyanzo vikubwa vya ajali. Gari inazidiwa na uzito, inakosa mwelekeo, wenzetu wanapotea, na nyinyi mashahidi, tunapoteza kila siku Watanzania wenzetu kwa ajali barabarani.
Kama tunavyojua, usalama barabarani ni jukumu letu sote, na sisi kama Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi tunatoa kozi mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha na tunasema tunaongeza ujuzi. Tunajua nyinyi mna ujuzi tayari, lakini tuna mambo mengine ya darasani ambayo tunatoa. Kwa tuna kozi fupi pale za udereva. Kwa hiyo tunawabrush madereva ambao tayari wanajua kuendesha, lakini pengine kuna baadhi ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani hawazifahamu. Kwa hiyo tunatoa pale kozi fupi ya wiki moja, wiki mbili, ili ukiwa barabarani basi pamoja na kuwa salama, lakini pia unatakiwa ujue sheria na taratibu za barabarani. Karibuni sana Masasi FDC kwa ajili ya kujifunza. Kuelekea msimu wa sikukuu na Christmas, haraka isiwe kipaumbele chako, bali usalama ndio kipaumbele chako. Asanteni sana.
Naomba kuwakumbusha abiria kwamba kama umeingia kwenye basi hili uhakikishe kwamba una tiketi ya elektroniki ambayo ina jina lako, ina namba yako ya simu ndani ya tiketi. Ukihakikisha kwamba unayo hii tiketi itakulinda. Bahati mbaya ikitokea, mzigo ukipotea, itakuwa inakulinda wewe, inakupa haki ndani ya basi hili mpaka kituo ambacho cha mwisho umeandikiwa. Msisite kuripoti kama mwendo kasi wa dereva. Abiria ndiye anatoa mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba safari hii iko salama. Sio kumripoti dereva peke yake. Kwa maeneo mengine tunakuta kwamba kuna abiria anamshawishi dereva kwamba kimbia, tuwahi. Pia unaweza kuchukua fursa hiyo kumripoti abiria mwenzako ambaye anashawishi mwendo kasi.